Labda una yapi ya kusema kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi, namna mlivyoanza mpaka muda huu mlipofikia?
Mchakato umeenda vizuri, tunashukuru Mungu, mchakato umeenda vizuri kabisa. Wajumbe wamejitokeza, wewe mwenyewe unaona ndugu mwandishi, wajumbe wapo vizuri, wajumbe wapo kwenye hali nzuri, tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi. Tunasubiri tu matokeo, kila mmoja ana furaha hapo unaona. Tunasubiri matokeo, jambo liende vizuri, ili mambo yafanye yanavyotakiwa.
Labda utuambie, sasa hivi tunafanya mahojiano na chombo hiki ambacho cha nyumbani kabisa. KIUMBO TV ni KIUMBO TV ambayo ya nyumbani ya hapa hapa Kiwangwa. Labda unajisikiaje siku ya leo kuhojiwa na chombo cha nyumbani? Furaha yako ikoje?
Nasikia faraja sana, faraja sana, ni chombo cha nyumbani. Nyumbani kwanza, kila kitu ni nyumbani, lazima tuheshimishe watu wa nyumbani. KIUMBO TV ni jambo la heri kwanza. Tumefanikisha jambo hili kuja hapa, ni jambo zuri kabisa. Tunashukuru Mungu tumekuja hapa, tunashukuru sana KIUMBO TV.
Unawaambia nini wakazi wa Kiwangwa ambao hawajaitambua bado KIUMBO TV ili waweze na wao kupata fursa ya kuitumia KIUMBO TV, sababu KIUMBO TV ni TV ya nyumbani?
Kwanza naambia watu wa Kiwangwa wafurahie uwepo wa KIUMBO TV kwa sababu ni ya kwetu wote. Tunashukuru Mungu KIUMBO TV imeanzishwa hapa, na tunaomba sana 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 watu wa Kiwangwa waje wahusike kwenye hili jambo la KIUMBO TV, kuisupport sana hii KIUMBO TV, jambo liende vizuri. Kupitia KIUMBO TV tunafanikisha mambo mengi kupitia Kiwangwa yetu. Kiwango tunayotaka itaenda vizuri. Kupitia KIUMBO TV mambo mengi yatafanikishwa, mambo mengi yataonekana, support kubwa itaonekana kupitia KIUMBO TV. Tunashukuru sana KIUMBO TV.
Asante sana kwa time yako, labda una yapi ya kumalizia?
Kwanza mambo ni mengi, ila Mungu mwema, tunasubiri matokeo. Hamna kikubwa zaidi ya matokeo. Matokeo kwanza, tunasubiri matokeo ya mambo yaende vizuri ili furaha yetu iendelee vizuri.
Basi kama tulivyoweza kumsikia, huyu ni mtoto wa kiongozi ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye mchakato wa udiwani. Yeye amesema kwamba matokeo yoyote atakayetoka wao watayapokea. Yeye pia ni mjumbe na mpiga kura, na mimi niweze kusema tu kwamba asante sana, asante kwa taimu yako.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari.